Shuka mara moja. Sasa mbona abiria mnakuwa wabishi hivyo na nyinyi?
Kwa
Nisaidie kuweka stand huko.
Unajua mwanangu unazingua sana.
Stand hii hapo hivi. Noma sana. Ishike shike kwa usianguke.
hiyo bro, hapa ndo Bunju.
Eh?
Hapa ndo Bunju.
Hamna, umesikia kuna ile hapa kabati nachukua hapa kwa fundi, nalipeleka mara moja Mbezi. Kwa hiyo mtanisaidia kulishika hivi.
Mbezi tena.
Eh?
Mbezi tena. Mimi nilikwambia nataka niende Kigamboni, ule anataka kuelekea Bunju, ukasema wote unatuunganisha. Mimi sikuelewi unajua ndugu yangu.
So, brother, tulikubaliana kwamba nampeleka kwanza huyu hapa wa Bunju, si ndio? Nampeleka huyu wa Bunju, tukitoka Bunju na kupeleka Kigamboni, lakini mimi kama mtu wa mitikasi, mimi kama kijana mpambanaji, mtafutaji, mchakalikaji, ndio kuna issue hapa, nachukua ile kabati, mtanisindikiza mpaka Mbezi, mtanishikilia hapa, mimi sina mpira wa kulifunga. Kwa hiyo nikifika Mbezi nampa yule jamaa kabati lake na kupeleka Kigamboni na kupeleka Bunju. Unasemaje?
Hivyo bro, unavuta bangi au?
Ngoja kwanza.
Unajua mimi nashindwa kumuelewa, unajua ananichanganya.
Unavuta bangi.
Oa kiongozi. Hamna, sina abiria.
God have mercy upon us.
Niko tu kijiweni hapa. Ah, poa chapu nalipitia na nakuletea. Mchongo mwingine hapa sasa, sikiliza. Umesikia? Ngoja sasa kwanza.
Nipe langu bro.
Kuna gunia la mchele nalipitia na lenye. Yaani mtanisaidia kushika kabati, wewe utashika kabati, utashika gunia la mchele. Kuna sehemu nalipeleka.
Bro, naomba langu mimi niondoke zangu nikaangalia bora mwingine bwana.
Sikiliza bwana, unajua.
Bunju na kupeleka kweli kiongozi.
Sasa Bunju bro, hapa ndo Bunju.
Njoo ushike hivi.
Sasa tushike bro, nipe langu bwana mimi niende.
Njoo wewe.
Ah.